Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari, the Boss Lady, pamoja na mtoto wake Tiffah.
From who?
Yeye anamuita ni future problem. Kwamba bwana ni mtu ambaye atakuja kuwa ni tatizo, ni janga kwa baadaye, kwa sababu ya ule usumbufu wake ambao mtoto yuko nao. Zari Boss Lady anakaona bwana haka katoto ni kana akili nyingi mpaka zinapitiliza. Kana akili nyingi mpaka zinapitiliza. So anahisi kwamba katakuja kuwa ni tatizo la baadaye.
So God is talking to me right now to say yes.
Kiaminio cha baba.
What was the wish to start with?
Kuna siku nadhani ilikuwa ni juzi niweza kukuletea ujumbe ambao Diamond Platnumz bwana, ni message ambazo alikuwa amemwandikia Hamisa Mobetto, akamwambia bwana achana na mimi na nini, umesababisha wanangu wakakua pasipo malezi ya baba na mama kwa sababu yako, hasa mtoto wangu Latifa.
So you're putting God in this whole thing, claiming you already spoke to him. Now he needs to speak to me and I need to say yes or no. You are such a manipulator on another level. Child, I thought I was a pro.
Unaona bwana kwamba umenitenganisha na watoto wangu vipenzi, kwamba umenitenganisha na watoto wangu hasa mtoto wangu kipenzi Latifa.
You are Pro Max. Damn. What?
Kwa hiyo ni kipenzi cha mama, ni kipenzi cha baba, ndio maana kitoto kinakuwa katika malezi fulani hivi ambayo watu wanasema kwamba Tiffah anavyolelewa anapata raha, anapata malezi ya tofauti kwa sababu yeye ndo yuko peke yake mtoto wa kike kwa mama yake, lakini pia yuko peke yake mtoto wa kike kwa babake.
I'm not. I'm done. Latifa, you are a future problem. You are dangerous. So how did you speak to God? How did it happen? Oh, so we kind of prophesizing, what is it called?
Babake amezaa na wanawake wengine Tanasha na Hamisa, lakini amezaa watoto wa kiume.
Prophecy and what is it? I don't know.
Zari Boss Lady pia kazaa na Ivan Semwanga, kazaa na Diamond Platnumz, watoto wa kiume tu, lakini kapata mmoja wa kike.
Yeah. So you just had one of those.
Kwa hiyo mtoto anakuwa katika malezi fulani hivi special.
God.
Naona bwana, na ndio maana mtoto labda anachangamka na Zari Boss Lady bwana ameshajua kwamba huyu mtoto ni superstar wa baadaye, kwa sababu haogopi kamera, hafanyi nini. Unaona bwana, ndio maana kwenye kila video basi utamkuta Tiffah pamoja na mamake wapo pamoja.
So
Unaona bwana, wako pamoja.
What's your answer?
So anamtengenezea maisha yake ya baadaye.
from who?
Labda atakuja kutengeneza familia, atakuja kupata maisha, kutengeneza maisha kutokana na makamera, au sio? Ya, tuangalie jamani hapo video ambazo Zari Boss Lady kaweza kuzipost akiwa na Latifa.
And we had a message
From who?
from the Wish Master. And we told God the wish, and then we asked him if our mom can say yes. And then now he's telling you, you must say yes, but it's your choice.
So God is talking to me right now to say yes. What was the wish to start with?
We wish our mom would order McDonald's and said yes.
So you're putting God in this whole thing, claiming you already spoke to him. Now he needs to speak to me and I need to say yes or no.
Yeah.
You are such a manipulator on another level. Child, I thought I was a pro.
You are a pro.
You are Pro Max. Damn. What?
Girl, you hacker.
I'm not. I'm done. Latifa, you are a future problem. You are dangerous. So how did you speak to God? How did it happen?
So I think that message I was saying about the wish, he heard that all.
Oh, so we kind of prophesizing.
Yeah.
What is it called? Prophecy and what is it? I don't know.
Prophecy, prophecies.
Yeah.
Yeah.
So you just had one of those.
I'm just guessing he'll say no. And he's still thinking. Who? God? Yeah. I thought God said almost yes. I thought God said yes,
So
What's your answer?
Baba. We had a message
from who?
from the Wish Master. And we told God the wish, and then we asked him if our mom can Say yes. And then now he's telling you, you must say yes, but it's your choice.
So God is talking to me right now to say yes. What was the wish to start with?
We wish our mom would order McDonald's and said yes.
So you're putting God in this whole thing, claiming you already spoke to him. Now he needs to speak to me and I need to say yes or no.
Yeah.
You are such a manipulator on another level. Child, I thought I was a pro.
You are a pro.
You are pro max. Damn. What?
Girl, you hacker.
I'm not. I'm done. Latifa, you are a future problem. You are dangerous. Like, so how did you speak to God? How did it happen?
So I think that message I was saying about the wish, he heard that all.
Oh, so we kind of prophesizing.
Yeah.
What is it called? Prophecy and what is it? I don't know.
Prophecy, prophecies.
Yeah.
Yeah.
So you just had one of those.
I'm just guessing he'll say no. And he's still thinking. Who? God? Yeah. I thought God said almost yes.
So
God said yes, Baba.
What?
We had a message
From who?
from the Wish Master. And we told God the wish, and then we asked him if our mom can say yes. And then now he's telling you,